Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Mtume sallam ametokewa na mambo mengi ambayo ni khawariqun lil aadat. Hizo ni dalili za kiakili, al-adillatu al-aqliyya, zinajulisha kwamba huyu si mtu wa kawaida, huyu kweli ni mtume wa Allah, anasapotiwa na wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ambayo kulikuwa na uhaba wa maji, yaliyobakia maji machache, akaingiza mkono wake mtukufu kwenye yale maji machache, alafu vidole vyake vikawa vinatoa maji. Ikaja ndoo ya kwanza, wakaja ndoo ya pili, wakachota, wakaeka akiba. Walikuwa kwenye safari za jihad mpaka walipojaza vyombo vyao, akamhimidi Mola wake, jambo likaishia pale. Jambo khariqun lil aada. Aliongea mbwa mwitu, mbwa mwitu anaongea. Kulikuwa na kadhia mnyama, sikumbuki ni zizi la mbuzi au kadha, akaja mbwa mwitu. Almuhim, yule mwenye mfugo wake akamsikia mbwa mwitu anazungumza kwamba leo labda umeweza unataka kunidhibiti, lakini nani atakayedhibiti siku ya, kama akikusudia siku ya mwisho. Sikumbuki vizuri bidhabt ile hadithi. Yule bwana akasema dhibun yatakallam, ha, mbwa mwitu anazungumza. Ambaye wastaajabu haya, ametumwa Muhammad huko. Hili hadithi sahihi, limetokea hilo tukio wakati wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jiwe limemkola msalimia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kule Makka. Hapo masahaba, mimi nalifahamu jiwe lilikuwa likinisalimia kabla al-bi'tha. Jiwe lamsalimia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mimbar, kigogo cha mtende kile alichokuwa kikalia kabla ya kutengenezwa mimbar, alipomwambia yule mwanamama wa kisahaba, mtoto wako Najjar, mtoto wako ni fundi seremala, mwambie anitengenezee kitu ambacho nitakuwa nakalia juu yake. Akatengenezewa mimbar, kikaondolewa kile kigogo, kikawekwa pembeni, kigogo kikawa kinalia. Masahaba wanasikia sauti ya kilio cha kigogo cha mtende kwamba kinalia kwamba hakitokanyagwa tena na miguu mitukufu ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume akashuka kwenye mimbar, akakikumbatia, akakibembeleza kinyamaze kama vile mtoto, kikanyamaza. Akasema lau nisingelifanya hivi kingeendelea kulia mpaka siku ya kiyama. Masahaba wanaona, manake lau mtume angekiacha, ingekuwa tukienda Madina, miongoni mwa mambo ya kitalii tutalii kigogo, kwamba kigogo kinalia, si ndio? Na kipindi kile wanaongoza wale ad-dawla al-Uthmania Waturuki, wangekihamisha wakipeleka wapi? Istanbul. Kwa hiyo tungekuwa tunakwenda kukiangalia Istanbul, sababu walitawala ad-dawla al-Uthmania ilisimamia mpaka Maka na Madina kipindi kile, wakaoneza mambo yao ya kisufi na mengineyo. Kwa hiyo muujiza wa Mtume alayhi salatu wasalam mkubwa ni Qur'an, wa ila iko na miujiza mingine. Sikupata fursa ya kuiandika baadhi yake, hiyo ni kumbukumbu ambayo naikumbuka. Kadhalika maziwa, kikombe cha maziwa walikunywa masahaba ahlu sufa wote ambao wanalala msikitini pale Madina. Ahlu sufa, chombo kimoja cha maziwa, kila alikunywa kanywa mpaka yamemkifu. Watu ahlu sufa, baadhi wanawazuoni wanasema wako 100, baadhi wanawazuoni wanasema idadi yao ni watu 80, baadhi wanawazuoni wanasema idadi yao zaidi ya hapo. Tuchukue idadi ndogo ni watu 80. Yani bakuli moja la maziwa liwanyweshe watu 80, alafu kila aliyekunywa kanywa mpaka pumzi yake ya mwisho, maziwa yako vile vile. Ndio akaja akayamaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokunywa yeye akayamaliza kweli. Tumeelewana? Chakula kilichoandaliwa kukirimiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipindi watu wanachimba mahandaki yale, sahaba akasema jamani, nitieni Bwana Mtume tu, wasije watu wengi, masahaba wana njaa kweli. Mtume amekuja pale, lakini akakiombea dua ile chakula kikawatosha wanajeshi wote na mengineyo mengi.